Mimi tena kama hati nikiwa na ndugu zangu hapa, hili ni jambo la kushangaza na ni jambo la kusikitisha, maana mimi ninajua Mungu akikubariki haufai urudishe hizo baraka. Hizo ni Mungu amekubariki. Ukiona mtu umebarikiwa na pesa alafu unarudisha, ni kumaanisha tumbo yako imeshashiba, ni kumaanisha maisha yako iko sawa, ni kumaanisha wewe huna shida yoyote. Lakini kuna wale ambaye wanalala njaa, wanalala kwa viwanja, hawana manyumba, hawana makazi, hata kupeleka watoto shule ni shida. Hao badala ile pesa uchukue urudishie rais, hii pesa ni afadhali ingepatiwa hawa mama wajane, hawa watoto mayatima, iende iwasaidie. Lakini mimi nashangaa ukiangalia Anglican ambaye anajitanga nani huyu, anajiita ni huyu, anajitaje huyu Anglican huyu? Unaona Ole Sapit, Ole Sapit, mimi nakuambia Ole Sapit, Ole Sapit, wewe Ole Sapit, you are just a bit.
Ole Sapit. Ole Sapit. Ole Sapit. Ole Sapit. Ole Sapit.
Wacha nikwambie Ole Sapit, wewe ndo mmoja ulisema Ruto anatosha, ukasema Ruto vile ameingia kwa serikali, vile yeye ndo amechaguliwa, ni Mungu amemchagua. Ruto akazunguka akimwaga pesa kwa makanisa, mlikuwa mnachukua hiyo wakati. Lakini saa hii ninashangaa Anglican, ninashangaa Catholic ambao wanaabudu sanamu za kina Maria.
Eyawa.
Ati sasa saa hii mnarudishia Ruto pesa. Wacha tuwaambie bwana, muache kutufunga macho. Hiyo ni kifunga macho, mnafunga nacho wa Kenya. Mnachukua pesa mnarudisha. Saa ile kuna wamama wanateseka. Ukiangalia mama zetu wanaamka asubuhi kwenda kufulia maoria, wanalipwa shilingi 100 kwa siku. Ukiangalia kwa mwezi mama anafanyia 3000, ako na watoto sita, atalisha watoto, atalipa renti, ataenda kusaidia watu nyumbani. Hata nguo yake ya kuvaa, sura, hata nguo yake tu ya ndani inamshinda kununua. Wewe unachukua pesa zenye Ruto amekupatia ati unarudisha. Na ile pesa yenye church members walichanga 5 million iko wapi? Unasema unarudisha 3 million za Ruto. Hiyo 5 million za church members ziliko wapi? Tunataka tujue. Tunasema hivi, mimi nasema hivi, Mheshimiwa Rais Ruto, hii sauti ikikufikia, wachana na hizi makanisa kubwa zimeshashiba. Wanatembelea kwa ma V8, wako kama ma MP, unapata wamesimama juu ya magari. Hizi makanisa zinafanana kama Kanyari akiangalia matako za wanawake kwa TikTok.
Eyawa.
Hizi kanisa zinakaa hivyo. Unakuja unapata kanisa sasa, ukiangalia kama Anglican, ukiangalia kama Catholic, hizi ndo kanisa kubwa, lakini zimepoteza wananchi. Sasa mimi nasema hata ni heri Ruto, tembelea hizi kanisa ndogo, hizi kanisa za mabati. Kuna makanisa ambayo zinaabudu Mungu katika kweli na roho.
Za kudundu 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 kudundu.
Hizi zimetoka kwa Roho Mtakatifu, zimeingia kwa Roho Mtakakitu. Catholic ni ya Roho Mtakakitu, Anglican ni ya Roho Mtakakitu, kanisa ya Kanyari ni ya Roho Mtakakitu.
Eyawa. Eyawa. Eyawa.
Hizi makanisa zimekuwa ni Roho Mtakakitu, lakini
Eyawa.
Akuja kudu.
zile makanisa za Roho Mtakatifu ni hizi makanisa za mabati hapa chini, zinaabudu Mungu katika roho na kweli.
Kudundu kudundu. Kudundu kudundu kudundu.
Hizi kanisa zimenyimwa haki. Hizi kanisa unakuja unapata hata wa mapasta wanalala manjaa, wameshindwa hata kulipa rendi za kanisa zao na rendi za manyumba zao.
Kudundu kudundu.
Mimi nasema Mheshimiwa Rais, hii wakati uanze kuteremuka kwa hizi makanisa madogo.
Kudundu kudundu kudundu. Kudundu kudundu.
Magavana, saidieni hizi makanisa ndogo, wachaneni na hizi makanisa kubwa.
Eyawa.
Hizi zimeshaingia mashetani.
Kucheza kudundu kudundu kudundu.
Hizi makanisa makubwa hizi hazina Mungu kwa sasa.
Kudundu kudundu kudundu.
Eyawa.
Ziko na tamaa ya pesa na ziko na uongo na ziko na uabudu wa manyoka tu.
Kudundu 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 kudundu.
Eyawa.
Tumekataa hii mambo.
Akucheza kudundu kudundu.
Mimi wacha niseme hivi, mimi na najua kabisa kabisa mwenye anapiga Ruto ni Gachagua kupitia serikali.
Kudundu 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 kudundu.
Anatumia kupinoti serikali kupitia nini? Kupitia makanisa. Anaenda anaongea na mafadha ili warudishe pesa, Ruto aibike.
Na tunajua kabisa kabisa hii ni mchezo ya Gachagua.
Hiyo nayo ni ukweli, umesema ukweli. Gachagua enda nyumbani na uende nyumbani pole pole,
Hii ni mchezo ya Gachagua na kikundi chake kina Martha Karua, wanaenda kutumia makanisa, na sisi tunasema hapa hakuna ati ni mabishop walirudisha. Hii ni mambo na usiasa imeingia kanisani. Kanisani ni madhabahu ya kuabudu Mungu, si madhabahu ya kufanya siasa. Na mimi nasema bishop yeyote, father yeyote anayeruhusu mwanasiasa pale kanisani akuja agonganishe taifa la Kenya, huyo ni adui wa Wakenya. Sisi tunasema hivi, Gachagua yeye aende atulie, awache kutafuta mlango wa kando kuingia kwa serikali.
atulie kabisa kuingia kwa serikali, anyamaze mpaka 2072
Hiyo yako Gachagua iliisha. Deputy President sahii wa Kenya ni mwingine, si mwingine ni nani? Ni Kindiki. Sisi mambo na Gachagua iliisha.
hivyo
Kwa hivyo Gachagua, wacha kutumia mlango wa kando, kutumia kanisa kama mlango wa kutaka kurudi kwa serikali. Tunakujua Gachagua, tunakujua Gachagua, tumekujua ni wewe unatumia mafadha, ni wewe unatumia mafadha
mpaka 72 2072. Saa hii anyamaze vile yako nyumbani,
Wakuja kanisa za kudundu.
eh. Unataka ati kutoa Ruto. Wewe ndo ulitumia Gen Z ukitaka Ruto akitolewa uapishwe. Tulishakung'oa kama ulishang'olewa. Mimi nasema tulikung'oa kama reli iking'olewa Kibera.
akae kando,
Unasikia Gachagua?
Vulai vulai.
Kwa hivyo si hatu hatujui.
Kudundu.
Tunasema Gachagua na grupu yake, nyinyi ni mafailure.
Hey!
Nyinyi ni mafailure wakubwa.
wanyamaze.
Murudi nyumbani muutulie, mwende mfanye biashara zenyu. Muache kusumbua serikali.
Kwanza Gachagua
Muache kutumia mlango wa kando.
alihesabu vitu mingi za pesa, akae alinde hizo vitu zake.
Na hizo mabilioni zenye uko nazo Gachagua, hizo ni zako. Wacha Kenya iendelee mbele. Ulikuwa unafikiri ati wewe, ati bila wewe ati Kenya itaendelea. Ukafikiri ukianza kuja kusema ati Ruto anataka kukuua, ati Wakenya wataandamana. Saa hii Wakenya kitu inaitwa sympathy hakuna.
Walisema Gen Z wanaenda leo maandamano, tumengoja hiyo maandamano yenu hiyo.
Kuhurumiwa hakuna. Hao majenzi, yao majenzi tunawaambia kama munataka mjiangalie ni miaka ngapi mko nayo. Muache kudanganywa na hao mabilionea. Hao wako na watoto wao, wako na
Hey.
Hey!
mabiashara na mali. Nyinyi ndo mnatafuta maisha na nyinyi mko njaa.
Koko kudundu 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 kudundu.
Ndio
Mnadanganywa muende mkapambane na serikali, mtachapwa marisasi, mtachapwa hizo matako zenyu.
waambie, waambie si
Mimi nawaambia majenzi, hata mimi wacha niwaambie, muache kupigana na serikali,
Kudundu.
hawawezi,
maana serikali iko na siri kali na mtabebwa.
Serikali, serikali.
Kudundu kudundu kudundu.
Unasikia? Kwa hivyo mimi nasema majenzi, wewe kama unajua unapenda maisha yako na unataka usaidie mzazi wako, wacha kupigana na serikali.
watulie na familia yako,
Wacha kupigana tu na serikali. Hii serikali si mchezo. Serikali si nyanya yako. Serikali si ndugu yako. Serikali haikujui. Kwa hivyo wachana na serikali.
Serikali ni siri.
Serikali ni siri na siri ni serikali.
waambie.
Wacha tuwaambie, maana nyinyi mnataka kujiweka ati mnarudi kupigana na serikali. Mliona ndugu zetu waliuawa wenye waliingia parliament, wengine wao hawako,
Advertise.
Wengine wanatembelea wheelchair wana regret maisha.
na hao walikuwa wakuwe viongozi wa kesho, wengine walikuwa wakuwe magavana, wengine walikuwa wakuwe maseneta, wengine walikuwa waende wafanye kazi hata nchi za nje, lakini sasa hii wako hapo kwa mchanga. Kama unajua upendi maisha yako, unataka kwenda kwa mchanga, enda maandamano ya kupambana na serikali. Mimi hapa, mimi nimeshawaonya. Shauri yenyu,
Mwambie.
Shauri yenyu we.
shauri yenyu, shauri yenyu,
Mwambie.
Shauri yenyu.
shauri yenyu.
Shauri yenyu we.
Sisi tunawaambia shauri yenyu, wachaneni na serikali ifanye kazi, maana mnajua Ruto ya rudingi nyuma, na mkifikiri mtang'oa Ruto, Ruto ni Kilimanjaro.
Kudundu kudundu kudundu.
Ruto ni mambo matatu.
Badala ya kumung'oa aling'oa Gachagua.
Either ukufe
Unaona? Badala ya kumung'oa aling'oa nani?
uhame Kenya ama uingie kwa
Gachagua. Sasa
Ruto ni mambo matatu.
serikali.
wacha tuwaambie Ruto, Ruto ni moto wa kuotea mbali. Ruto yeye acheki. Wewe sasa ile utaona Ruto anaongea ni kama anacheka.
Mambo ni matatu, either ukufe
Na ukisikia anasema my friend, my friend, my friend. Chunga sana. Asante.
ama ukubali uingie.